Ijumaa ya tarehe 20 Oktoba, wanafunzi pamoja na walimu wa chuo cha uandishi wa habari Times School of Journalism walikuwa tayari kabisa kwa ajili ya kuianza safari kuelekea mkoani Tanga, mahali ambapo walikuwa wakienda kufanya ziara ya kimasomo ambayo ingewachukua takribani siku 4. Saa 3:25 asubuhi safari ilianza rasmi kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea jijini Tanga, mahali ambapo ndipo ziara hiyo ya kimasomo ilikuwa ikifanyika. Uchovu pia ulikuwa ni sehemu ya safari hii. Wakati wengine walikata uchovu wao kwa kulala, wengine walikuwa wakiendelea kuimba nyimbo mbalimbali wakiweza kujiondoa katika uchovu huo. Kama kawaida ya safari zingine, ilipambwa na kila aina ya vivutio ikiwemo miti iliyokuwa ikitembea kwa kurudi nyuma, lakini bila kusahau mapori na vichaka vilivyoota pembeni ya barabara vilifanya safari hiyo kuwa nzuri na ya kuvutia. Lakini pia madaraja makubwa. Kila lenye mwanzo halikukosa mwisho, hivyo waliwasili mapema kabisa katika jiji la Tanga. Safari haikuishia katika jiji la Tanga, bali iliendelea kuyatafuta mapango ya Amboni, mahali ambapo ziara hii ilipangwa kuanza kufanyika huko. Hapa wanafunzi waliacha magari yao kuianza safari ya kutembea kwa miguu kuelekea katika eneo ambalo ndipo yalipo mapango hayo ya Amboni. Iliwachukua takribani dakika 15 wanafunzi na walimu wa chuo cha uandishi wa habari cha Times School of Journalism kuweza kuwasili katika eneo la mapango ya Amboni. Na hapa waliweza kukutana na mwongozaji wa watalii katika mapango haya ya Amboni aliyejulikana kwa jina la Alan, naye aliwaingiza moja kwa moja katika mapango ya Amboni kuweza kushuhudia maajabu mbalimbali yaliyopo ndani ya mapango haya ya Amboni.
Hakika ilikuwa ni sehemu ya kustaajabisha, sehemu yenye kutisha, lakini pia ni sehemu yenye kuleta burudani, kwani kulikuwa na maajabu mbalimbali ambayo yalikuwa yakionekana dhahiri ndani ya mapango haya ya Amboni. Kuwepo kwa maajabu hayo kulisababisha eneo hili kuwa eneo la kihistoria, kwani kila mtu alipata kuvutiwa na kila kilichokuwa kikionekana ndani ya mapango haya ya Amboni. Maajabu ndani ya miamba hii ya chokaa hakika yalimfurahisha kila mmoja aliyehudhuria katika ziara hii ya kimasomo bila kuzingatia alikuwa ni mwanafunzi au ni mwalimu. Hizi ni baadhi ya njia zilizotumika kuweza kuvifikia vituo 14 vilivyomo ndani ya mapango ya Amboni. Safari ndani ya mapango iliwachukua takribani nusu saa kuweza kuzunguka kukamilisha vituo vyote 14 vilivyopo ndani ya mapango haya ya Amboni, na baada ya kumaliza vituo vyote 14 waliweza kutoka nje ya mapango haya ya Amboni. Na huo ukawa ndo mwisho wa ziara ya kimasomo katika mapango ya Amboni. Ulikuwa nami katika masimulizi Albert Ndunguru wa Time Television.
Naam, na nikiripoti kutoka katika mapango ya Amboni mkoani Tanga, Albert Ndunguru wa TSJ TV.